Mwaka 2011 mwezi Oktoba, kundi la waasi nchini Libya lilifanikiwa kumuua aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo kwa jina la Kanali Muammar Gaddafi, kifo ambacho hadi hii leo watu wanakizungumzia kwa mitazamo mingi sana, lakini hapa nitakutajia mitazamo miwili tu. Wa kwanza ikiwa ni Libya imempoteza kiongozi ambaye alikuwa mzalendo na mwenye dhamira njema kwa Walibya wote na Waafrika. Lakini mtazamo mwingine ni Libya wamefanikiwa kumaliza utawala wa kiimla ambao walikuwa wameukumbatia kiongozi huyo. Ukiamua kumwongelea Gaddafi bila shaka utakuwa na mengi sana ya kusema kumuhusu, lakini leo tutaangalia jambo ambalo sio watu wengi wanalijua undani wake kumuhusu Muammar Gaddafi na wale walinzi wake wa kike ambao ndio walikuwa walinzi wake wakuu na popote alipokwenda alikuwa nao. Mimi naitwa Omari Zongo. Kama bado hujawa familia na channel hii, basi wasaa huu ni utumie kukusihi usubscribe, lakini pia ubofye kengele hapo chini ili usipitwe na makala zetu kila tunapokuwekea. Vipo vingi ambavyo vinamtofautisha Muammar Gaddafi na viongozi wengi sio tu Afrika hata duniani kwa ujumla. Muammar Gaddafi ni kiongozi ambaye alikuwa na imani kubwa sana na wanawake katika suala zima la ulinzi na usalama wake, ingawa wabaya wake hata leo wanapotosha imani hiyo kwa kumwelezea Gaddafi kama mwanaume aliyekuwa anapenda wanawake na kuwafanyia ukatili. Inafahamika kuwa Gaddafi katika maisha yake ameoa wake wawili, lakini katika uongozi wake popote alipokwenda alikuwa na msururu wa walinzi wanawake walioonekana sambamba naye huku akiwa na bunduki. Ukiachilia mbali walinzi hao wanawake, pia Gaddafi alikuwa akiongozana na msururu mkubwa wa wafuasi wa jinsia ya kike, huku muuguzi wake akiwa ni mwanamke wa Kiukraine. Hulka hii ni nadra sana kuiona kwa viongozi wengi duniani, ambao wengi wao msafara wao na wapambe pamoja na walinzi wanaonekana kuwa ni wanaume. Kwa wale ambao tumedhamiria kuwazungumzia vizuri viongozi wetu wa Kiafrika waliopo na waliotangulia, nadhani kwa Gaddafi, ukiachilia mbali mazuri yake mengi aliyoyafanya kwa watu wa Libya, pia tunapaswa kuuona mchango wake mkubwa katika vita dhidi ya ubaguzi wa kijinsia na utekelezaji kwa vitendo ule wimbo wa usawa wa kijinsia kuelekea 2030. Huenda Gaddafi anapaswa kupewa nishani ya heshima kwa kudhihirishia dunia ya kwamba wanawake wanaweza kufanya yote ya muhimu, ikiwemo kusimamia ulinzi wa kiongozi mkubwa kabisa wa taifa, jambo ambalo lina msaada mkubwa katika kufuta dhana potofu za mfumo dume katika swala la usalama na ulinzi. Kama viongozi wengi wa Afrika, hata Gaddafi na yeye mke wake wa kwanza alikuwa ni mwalimu wa shule, lakini kwa bahati mbaya sana walikuja kutengana baada ya miezi 6. Hata hivyo, walibahatika kupata mtoto wa kiume aliyeitwa Muhammad. Baadaye Gaddafi aliongeza jiko na safari hii akadondokea kwenye penzi zito la mwanamke mwenye taaluma ya uuguzi. Yeye aliitwa Safia al-Gaddafi, mwanamke wa pili kumwoa, ambaye alifanikiwa kuzaa naye watoto wengine 7. Sina hakika na fununu za kwamba Gaddafi alikuwa anapenda sana totos, lakini ninachoweza kuthibitisha hapa ni kwamba kati ya wanawake wote aliokuwa anashirikiana nao katika mambo mbalimbali, waliompa umaarufu mkubwa ni walinzi wake wa kike ambao walikuwa wanazua gumzo kila alipoonekana nao. Yaani ilikuwa ni Gaddafi pamoja na jeshi lake la walinzi wanawake pamoja na timu za wauguzi wa kike, ambao mfumo huo ulimtofautisha Gaddafi na viongozi wengine wengi duniani. Zipo ripoti kadhaa zinazoeleza ya kwamba walinzi wanawake wa Gaddafi walikuwa wanachaguliwa wakiwa bado hawajaguswa na mwanaume, hilo likiwa jambo la kwanza. Jambo jingine muhimu ni kiapo cha uaminifu kiliambatana na maneno yaliyoashiria kuwa wanayatoa maisha yao kwa ajili ya Gaddafi. Viapo walivyokuwa wanakula hawa makomando wa kike huenda vilikuwa ni viapo vizito mno kuliko hata baadhi ya viapo wanavyokula viongozi na walinzi wetu hii leo. Na inawezekana kabisa viapo hivyo ndivyo vilivyompa nguvu Gaddafi ya kuhakikisha anakuwa na walinzi wake nyakati zote na mahali popote. Kwa mujibu wa jarida la Huffington linaeleza kuhusu wanawake hawa na kusema kuwa walikuwa wakipewa mafunzo mengi sana ya kijeshi, lakini pia ujuzi wa kutumia silaha kabla ya kuingizwa rasmi kumlinda Gaddafi. Pia upo ushahidi unaonyesha ya kwamba wanawake hawa walipewa mafunzo katika chuo kikuu maalum cha kijeshi. Jambo linalosisimua wengi ni asili ya taifa hili la Libya ambalo limekumbatia misingi ya dini na mavazi ya stara kwa wanawake ni jambo la muhimu, lakini ni ndani ya taifa hilo hilo ndipo kunapatikana wanawake wajasiri wakiwa wamejipamba na kuvutia kwa viatu virefu bila kusahau stara. Halafu unaambiwa kuwa hawa ni walinzi wa rais. Lilikuwa ni jambo la kipekee sana. Kwa vile marehemu hana haki kwenye dunia yetu, Baada ya Gaddafi kuuawa, propaganda zinazomwongelea vibaya nyingi zilianza kusikika, ikiwemo suala la eti alikuwa akiwafanyia ukatili wanawake hawa ambao walikuwa wakimlinda, jambo ambalo limekaa kipropaganda zaidi kulinganisha na uhalisia wake. Kama Waafrika wazalendo, ingefaa zaidi tukakumbatia hili la dhamira yake njema mwanamajumui huyu ya kuleta ukombozi wa wanawake badala ya kushadadia lile la kwamba alikuwa akiwafanyia ukatili, maana hiyo ni tiketi ya kuwafanya viongozi wengine wa kiume kuogopa kuwapa nafasi ya ulinzi wanawake kwa kujiweka mbali na kilichompata Gaddafi baadaye. Nia yake njema imegeuka uovu na jambo baya ambalo linajengewa taswira ya kuepukwa kila siku itwayo leo. Hivi ni kweli Gaddafi mazuri na dhamira yake njema kwa bara lake havionekani, hata kukaibuliwa stori za chini kwa chini ambazo hazijawahi kuwa na ushahidi wa wazi? Propaganda za kuwachafua viongozi wetu wa Kiafrika ambao walithubutu kuonyesha ushujaa wao na dira njema ya namna gani kama Waafrika tunapaswa kuwa. Angalau hivi sasa kati ya Waafrika watano watakuwa wanafahamu kuwa Gaddafi kosa lake kubwa ni kujitambua na kupigania rasilimali ya taifa lake ziwanufaishe watu wake na sio mataifa mengine yenye tamaa ya kumiliki nguvu na mamlaka ya dunia. Mbinu za kumchafua kiongozi ili aonekane mbaya na ikibidi ang'oke na kuachia madaraka ni mbinu ambayo tumeishuhudia ikifanyika kwa mataifa mbalimbali, sio tu Libya, hata Iraq kiliwakuta na kwingineko pia. Kwa upande wa Gaddafi, karata zilichangwa vema sana. Ilikuwa ni lazima mpango usukwe ili Gaddafi na wanawe wa kiume waonekane kuwa walikuwa wanatawala kimabavu na pia wakatili sana. Mpango ulisukwa wa kumchafua Gaddafi kwa madai mbalimbali ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Zipo taarifa nyingi za uongo kumuhusu zimesemwa kabla na baada ya kifo chake, ya kwamba Muammar Gaddafi Al-Tikrit alifanya ziara nchini Italia na kisha kukatolewa mialiko ya wasichana 500 wa kuvutia ili apate nao mlo wa jioni katika jumba ambalo Gaddafi alifikia. Uongo uliopikwa ukapikika unafika mbali zaidi kwa kusema kuwa Gaddafi aliwashawishi wanawake hao wasilimu na kisha kuwapatia kitabu chake maarufu kwa jina la Green Book. Kama itoshi, baadaye kukaibuka madai mengine yasiyoingia kabisa akilini ya kwamba walinzi hao wa zamani eti walisema Gaddafi na wanawe walikuwa wakiwabaka na kuwanyanyasa. Maneno ya aina hiyo yafike mahali sasa yaonekane wazi kuwa yalikuwa ni ya kupangwa ili wa Libya na ikibidi wa Afrika kwa ujumla imuone mwanaume huyo wa Afrika hafai na mazuri yake yasahaulike. Maneno ya aina hii inabidi ifike mahali sasa yaonekane wazi kwamba yalikuwa ni ya kupangwa ili wa Libya na ikibidi Afrika kwa ujumla imuone mwanaume huyo wa Afrika hafai na mazuri yake yasahaulike, na hata watesi na wauaji wake wakijitokeza asipate mtetezi, jambo ambalo lilifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Ingawa ukweli unabaki kuwa damu ya Gaddafi bado inalilia bara la Afrika, hasa hasa wa Libya waliokataa uzalendo wake wakamvisha vazi la ukatili kwa kupandikizwa chuki wasioielewa vizuri dhamira yake. Kiuhalisia, idadi kamili ya walinzi wanawake wa Gaddafi haikujulikana, lakini inasemekana walifika wanawake wapatao 400, na mara zote alizokuwa akisafiri alisafiri hadi na walinzi 30 wa kike katika ziara yake ya nje ya nchi. Nini sijui kiliwakuta wanawake hawa watiifu kwa Gaddafi. Habari ya kusikitisha ni kwamba baada ya kifo chake baadhi ya wanawake hao walijitokeza na madai ya kwamba walikuwa wakifanyiwa ukatili, jambo ambalo bado inabidi tusimame kwenye mtazamo wa kwamba lilipikwa ili dhamira ya kumuua mzalendo wa kweli wa Afrika iwe nyepesi. Inaumiza sana kupandikizwa chuki ili umchukie ndugu yako na ikibidi umuue. Hakuna mtu aliyetoka nje na kumnyooshea risasi Gaddafi isipokuwa watu wake wenyewe aliowapigania waishi maisha mazuri kwa kutumia rasilimali za nchi yao. Vijana aliowapigania waoe bure, wasome bure na wapate mkate wao wa kila siku kwa wepesi, ndio vijana waliopandikizwa chuki wamchukie na kumwona hafai kuongoza nchi yao, na ndio hao walioshiriki kumwondoa madarakani kwa aibu na fedhea. Sijui hata leo hii wako wapi vijana hawa mamluki. Kinachoumiza ni hata baada ya kifo chake wapo watu ambao usiku na mchana wanakesha kutafuta mbinu za kuibua maovu ya uongo na kuyanasibisha na Gaddafi, ili mradi jambo la kuuliwa lionekane kuwa lilikuwa na maana sana. Tazama hivi sasa Libya hali si shwari, huku shehena za mafuta na mali nyingine za nchi hiyo zikinufaisha mataifa makubwa yaliyochanga karata hiyo ipasavyo.
Tazama namna walivyomuua Muammar Gaddafi. Isingekuwa rahisi kwa kiongozi kama Gaddafi ambaye alihakikisha Libya inasimama imara katika kutumia vema rasilimali zake ili kuwanufaisha watu wake aondolewe kirahisi madarakani. Wenye akili wote wanafahamu kuwa Gaddafi alikuwa ni kiongozi mwenye dira na matamanio ya kuunganisha bara la Afrika. Alikuwa msaada mkubwa kwa ndugu zake kadhaa wa nchi za Kiafrika na hakuacha kuwashawishi kuungana na kuwa kitu kimoja. Hayo yalienda sambamba na yeye kulitumikia vema taifa lake kwa moyo wake wote, kwa kuwapa baadhi ya huduma muhimu zote wananchi wake, si wazee, watoto wala vijana. Huenda Libya ilikuwa taifa la kwanza duniani kumsaidia kijana kwa kumlipia mahari na kumwezesha kipato ili apate kuoa na kuanzisha familia yake. Hayo na mengine mengi mazuri ambayo kila siku yanafunikwa kwenye kaburi la sahau ndiyo yaliyomponza Gaddafi na si vinginevyo. Mataifa makubwa yenye maslahi yao binafsi yalimtazama Gaddafi kama kikwazo na adui wa mpango wao wa kuwagawanya Waafrika na kuwatawala, yani divide and rule. Wasingekuwa tayari kumruhusu mtu awaunganishe Waafrika wote wawe United States of Africa. Tena mtu mwenyewe ana akili ya uchumi na kutumia rasilimali zake vema. Ni wazi USA ya Afrika ingekuwa dola lenye nguvu kubwa kuliko dola lolote lile ulimwenguni. Ilikuwa ni lazima Gaddafi afe na azikwe na mawazo yake ya ushawishi wa watu waungane. Kwa Afrika alikuwa mtu muhimu, lakini kwa wengine alikuwa mchawi asiyefaa. Ilibidi kufanyike mbinu zote ili Gaddafi apotee kwenye uso wa dunia. Ujinga ungekuwa ni wao waingize majeshi yao Libya na kumpiga Gaddafi. Waliepukana na ujinga huo kwa sababu ingekuwa ni kama kuwashtua Waafrika, na huenda wangeshtuka kweli na kujiuliza maswali ya kwa nini wampige mtu anayetusaidia na kutaka tuungane. Ili kuepusha hilo, ilibidi kuanze propaganda za kumchafua Gaddafi, na pia ikaanza kupenya ile sumu ya kwamba anaongoza kimabavu, lakini pia amekaa muda mrefu madarakani. Watu wa Libya wakaimbishwa wimbo wa kutaka uhuru. Wimbo ulipopokelewa na kufika kwenye kibwagizo, basi chuki ikatawala dhidi ya Gaddafi. Watu wa mijini na vijijini wakaaminishwa kuwa Gaddafi ni mbaya na katili asiyefaa. Walibya baadhi yao wakaanza kurarua mabango yake na kila mmoja sasa akawa anataka Gaddafi aondoke madarakani. Wanajeshi wa kawaida na mamluki karibu wangewazidi nguvu waasi ambao hawakuwa na mafunzo ya kutosha, wakiwemo wanajeshi waliotoroka vikosi vya Gaddafi chini ya mwamvuli wa Baraza la Mpito la Kitaifa NTC. Kuingilia kati kwa NATO kwa upande wa waasi mnamo Machi, baada ya kuidhinishwa na azimio la UN lililotaka ulinzi wa raia, ulizuia maangamizi yao ambayo yalionekana kuwa karibu, lakini ilikuwa miezi kabla ya kugeuza hali hiyo kuwa na faida kwao. Baadaye Tripoli ikatekwa na waasi na Gaddafi akakimbilia mafichoni, bado akidai watu wake walikuwa nyuma yake na kuahidi mafanikio dhidi ya wavamizi na washirika. Mpaka kufikia hapo ni wazi Gaddafi utawala wake ukawa unaenda kudondoka. Ndugu zake wa Afrika walitazama, hakuna ambaye alijitokeza kumsaidia Gaddafi, na sio tu kumsaidia, hata kulaani kile ambacho kinaendelea huko. Ilikuwa ni ili watawale kwa uhuru wanaotaka, basi lazima Gaddafi afe, maana wengi waliogopa kwamba angebaki huenda angepanga tena kurudi madarakani. Alikutana na mauti yake kwa njia ya aibu na mbaya sana, wakati vikosi vya NTC vilipompata akijificha kwenye handaki kufuatia shambulio la ndege la NATO kwenye msafara wake pale alipojaribu kuondoka kutoka ngome yake ya mwisho, jiji la Sirte. Mazingira ya kifo chake hayajawahi kufahamika. Je, aliuawa katika ufyatulianaji wa risasi? Je, aliuawa kwa kupigwa risasi? Je, aliuawa kwa kushambuliwa na umauti kisha kuburuzwa mtaani na wapiganaji walioshangilia ushindi wao? Kifo chake kilikuwa na utata mwingi sana. Utawala wake wa miaka 42 ulikomea hapo kwa njia ambayo wengi wasingeitarajia, kwani mwanamapinduzi huyo alikuwa ameingia madarakani kwa kishindo na kuongoza bila kujua kwamba mauti angempata kwa hali kama hiyo. Vipo vyanzo vinaeleza kwamba Gaddafi katika dakika za mwishoni aliomba kusamehewa na waliomkamata, huku wengi wao wakiwa hata hawakuwa wamezaliwa wakati Gaddafi alipokuwa akipindua serikali kuchukua uongozi wa Libya. Makala kuhusu maisha ya Walibya kabla na baada ya kifo chake Muammar Gaddafi ninaendelea kuiandaa na itakufikia hivi punde tu hapa hapa kwenye channel yako ya Simulizi Zinaishi. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante.